Tumepokea majeruhi 6 kutoka kwenye hiyo ajali ya Happy Nation iliyotokea. Kuna mama mmoja mtu mzima ambaye tumepokea, yeye ana changamoto ya mkono, ameumia mkono, na kuna wengine ambao wana maumivu kwenye mabega, na kuna mwingine ambaye tumepokea yeye ameumia kwenye mgongo, lakini wote wanafahamu na generally wako stable, kwa hiyo tunaendelea kuwahudumia. Aidha tumeambiwa kuna wengine wanakuja ambao tunasubiria kuwapokea.
Tuko hapa katika hospitali yetu ya rufaa ya Tumbi mkoa wa Pwani, eneo la emergency room. Tumekuja hapa ambapo hospitali yetu imepokea mpaka sasa majeruhi 6 waliotokana na ajali ya basi la Happy Nation lililokuwa likitokea Kagera kwenda Dar es Salaam, ajali iliyotokea pale Vigwaza saa 8:30 usiku. Sasa tumeona majeruhi hao wamepokelewa hapa, wamepatiwa huduma ya kwanza, wanaendelea vizuri, na sasa wanaenda kufanyiwa vipimo vya x-ray na wengine watafanyiwa vipimo vya CT scan, ambavyo vipimo vyote hivyo vinapatikana katika hospitali yetu hii. Taarifa tulizonazo, kuna majeruhi wengine ambao watatu wanaletwa hapa, lakini majeruhi walikuwa waliopata ajali wa basi walikuwa ni idadi kubwa kidogo, lakini tunashukuru wote walipata huduma ya kwanza katika kituo cha afya cha Mlandizi na wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao, sababu walikuwa ni majeraha madogo madogo. Nitoe wito kwa madereva kuzingatia sheria ya usalama barabarani, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, ajali hii imetokana na uzembe wa dereva ambaye alikuwa anataka kupita lori kwa kupitia upande wa kushoto wa barabara, jambo ambalo ni kinyume cha taratibu. Kwa hiyo basi ile ikapinduka kwa kulalia upande wa kushoto. Mpaka sasa majeruhi wetu kama ambavyo daktari amesema wako stable, wanaendelea kupata huduma. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, hatukupata kifo chochote katika ajali hii, na majeruhi wengi tunaona wanaendelea vizuri.